Mzai, lazima utaambiwa.
Let me confirm by myself.
Lazima utaambiwa. Kuna protocol.
No!
Tulia mzai.
Leave me alone. No, leave me alone.
Hapa walai wewe.
Have been taken around command from point A to point B.
So utampatia vitu hapa muende na yeye.
Same, same, same thing has been happening. Huyu ni mmoja amekuwa
Eh, huyu anasema ametoka.
Huyu anakuchukua, huyu ni
tukipeleka kila mahali.
Huyu
mwanene.
Sasa, I just
anakuchukua, ndo mkubwa
Let's go.
want one answer.
hapa.
Is my daughter alive or dead?
Can you allow me to check
That is all what I want to know, sir.
Wacha huyu akutafutie nini justice tu.
Only one answer. She is alive. She is dead.
Yes.
Ni uchungu na ni uchungu sana kumpoteza mtoto kama mzazi. Machozi, vilio na huzuni ilitanda kwenye shule ya wasichana ya Utumishi kule Gilgil baada ya moto kuchoma bweni na kuteketeza na baadhi ya wanafunzi kuathiriwa. Wazazi walifika kwa haraka, kila mmoja akitaka kujua wapi mwanawe aliko. Mzazi huyu ni mmoja ya waliofika katika shule hiyo kujua wapi aliko mwanawe, na walikuwa na wakati mgumu kumtuliza. Haja yake ni kujua mwanawe yuko hai ama ameaga. Kwa kweli ni uchungu na ni uchungu sana. Kutoka kwetu Washy TV tunawapa pole sana waathiriwa na Mungu awape nguvu wakati huu mgumu. Tutaendelea kufuatilia na kukuletea kila tukio, na iwapo hujasubscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Endelea kutegea Washy TV na wewe ni wetu.